Okay, yes, happy Sabbath.
Happy day.
Ya, tunamfurahia Bwana ametupea nafasi ya kuja katika kusanyiko la Sabato, na lengo kuu ya Mungu kutuambia tukusanyike ni ili atuandae kwa ajili ya siku ya Bwana. Aje hiyo Amos chapter 5 verse 18.
Verse 9, Verse 18 nasema, ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana,
Ole wenu ninyi mnaitamani siku ya Bwana,
kwani kuitamani siku ya Bwana
kwani kuitamani siku ya Bwana
ni giza wala si nuru.
ni giza wala si nuru.
Ni kama mtu anayemkimbia simba
Ya, ati ni kama mtu ambaye anamkimbia simba
akakutana na dubu
akakutana na dubu,
au aingia katika nyumba
au aliyeingia katika nyumba
akaegemeza mkono wake ukutani,
akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka ikamuuma.
nyoka akamuuma.
Endelea.
Oh, inasema mstari wa 20, je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru?
Ati siku ya Bwana itakuwa ni giza wala si nuru,
Naam, yenye giza sana wala haina mwanga.
yenye giza sana. Sasa siku ya Bwana inafananishwa na mtu ambaye anamkimbia simba, anakutana na dubu, au anaingia katika nyumba yake akifikiri ako salama sana, anashika ukuta, nyoka inamuuma. Manabii wanaandika na mifano. Hiyo kisa kinakumbusha kisa cha mtemakuni ambaye alikuwa anakata mti, akaona simba anakimbia, anakuja. Sasa akaamua apande juu ya mti ndio ajiokoe. Tena kule juu ya mti akapata kuna nyoka inamngojea.
Nyoka.
Akijaribu kujiokoa kwa kuruka katika mti ambao ulikuwa hapo karibu, akaona tena kule kuna mamba ndani, na pia ile mti ilikuwa inatafuta tena, inaenda ikitaka kuanguka.
Kuna mamba.
Sasa siku ya Bwana ni siku ambayo kutakuwa na giza na hakutakuwa na mlango wa kutoroka. Na mfano huu wa simba na dubu ni simba na dubu ni ukisoma kitabu cha Methali 28 verse 15, simba na dubu ni nani? Simba na dubu ni mfano wa nini?
Wafalme wa pili.
Proverbs chapter 28 verse 15,
Methali 28 mstari
15.
Methali 28 mstari wa 15 inasema, kama simba agurumaye na dubu mwenye njaa, ndivyo alivyo mtu mbaya
Kama simba agurumaye na dubu mwenye njaa, ndivyo alivyo mtu mbaya.
awatawalaye masikini.
Kwa hivyo watawala wabaya, civil leaders, viongozi wa serikali ambao wananyanyasa maskini, wanafananishwa na simba na dubu.
Na dubu.
Kwa mfano wa simba na dubu ni mfano wa viongozi wa kiserikali ambao wananyanyasa masikini.
Wananchi.
Na ndio katika Daniel chapter 7, Daniel akaona wanyama wanne wakitokea baharini. Mmoja alikuwa kama simba, hiyo ni verse 4, Daniel chapter 7 verse 4. Wa pili alikuwa kama dubu, watatu alikuwa kama chui, wanne alikuwa ni mnyama mkali.
Kama dubu.
Sasa tafsiri ya wanyama akaambiwa Daniel 7:17, wanyama hawa wanne uliona ni wafalme wanne watakaotokea dunia.
Duniani.
Kwa kifupi ni kwamba simba na dubu ni ishara za serikali ambazo zinanyanyasa masikini. Sasa watu wanapo nayo sasa nyoka ndani ya nyumba ni nini? Nyumba katika Bible ni nyumba ya Mungu, ni kanisa. First Timothy chapter 3 verse 15, nyumba. Maana yule mtu alitoroka simba na akatoroka pia dubu, akaingia ndani ya nyumba akifikiri ako salama nyumbani.
Dubu.
Nini ilimuuma?
Nyoka.
Nyoka. Sasa simba na dubu ni nini? Ama sorry, tumesikia simba na dubu ni viongozi ambao wanatawala wa masikini. Nayo sasa nyumba ni nini? First Timothy chapter 3 verse 15.
First Timothy chapter 3 verse 15 inasema, Verse 15 nasema lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu
Lakini nikawia ipate kujua iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu
iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
nguzo la msingi wa kweli.
nguzo na msingi wa kweli. Kwa hivyo nyumba inaweza maanisha little house, pia inaweza maanisha family setup, na pia inaweza maanisha church
Church setup.
setup. Kwa hivyo hii inamaanisha hivi, katika hii sasa mfano, watu wanapotoroka, civil leaders, watu wanaponyanyaswa na serikali, watu wanaponyanyaswa na serikali za dunia, unafikiri wanaenda wapi kutafuta hifadhi? Wanaenda kutafuta hifadhi katika
Kanisa.
kanisa. Sasa nayo ndani ya kanisa ati kuna nyoka ndani ya kanisa. Sasa kanisa nayo, nyoka ndani ya kanisa ni nini? Hebu some kitabu cha Matthew chapter 3.
Matthew
Matthew chapter 3. Yohana Mbatizaji alipokuwa anabatiza, aliona Mafarisayo wakiuja ubatizo wake, akawakemea, akawaambiaje? Matthew chapter 3 verse 7.
Matthew chapter 3 verse 7.
Tunataka kujua tafsiri ya nyoka ndani ya nyumba ni nini? Na hiyo nyoka ndio iliuma ile mtu.
Inasema hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiijia ubatizo wake,
Walipoona wengi wa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia,
aliwaambia, enyi wazao wa nyoka,
enyi wazao wa nyoka.
nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Kwa hivyo Yohana akaita Mafarisayo na Masadukayo, enyi wazao wa nyoka.
Wa nyoka.
Kwa hivyo nyoka ndani ya nyumba ni wale ambao wanasimama kama viongozi wa dini ambao wana mislead watu, wanapoteza watu katika masuala ya uzima wa milele, wanapoteza watu wasipopate uzima wa milele. Na hiyo pia Matthew chapter 23, Yesu aliwakemea Mafarisayo na Masadukayo, akawaita nyoka, akawaita majoka.
Mathayo 23.
Matthew chapter 23, soma verse Matthew 23, wacha nione verse 23. Kuna mahali anawaita nyoka na majoka. Hebu tusaidie kuyatafuta. Matthew 23,
Ndio naangalia.
Matthew chapter 23, kuna mahali pia anarudia hayo. Yesu anasema anawaita viongozi Mafarisayo, anawaita nyoka, anawaita majoka. Kwa hivyo sasa tukiendelea kutafuta hiyo nyoka,
Matthew 23 verse 31.
Verse 3 inasemaje?
Inaanza verse 29 ikiteremka.
Usome yote sababu ya muda.
Matthew 23 verse 32.
Jikazeni basi
Kuna mahali anawaita majoka.
Ndio hiyo verse 32.
Hebu soma. Ni verse 33.
Verse 32.
Matthew 23 verse 33.
Enyi nyoka, wana wa majoka,
Enyi nyoka, ye serpents, ye generation of vipers.
Mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu?
Kwa hivyo kiufupi ni kwamba wakati, na hii ni msingi, wakati kunatokea serikali ambazo zinanyanyasa watu na zinajulikana vizuri zinanyanyasa watu, sasa shetani anatengeneza udanganyifu mwingine, anainua viongozi wa kidini ambao ni wabaya sana, ambao sasa wanajifanya wanarekebisha serikali, lakini lengo kuu yao ni kuja kutawala wakiwa wameshikana na serikali ama wakitawala kwa niaba ya serikali na serikali.
Maskini ya serikali,
Kwa hivyo wakati wote tunapoona serikali zikinyanyasa watu, mkumbuke tujihadhari sana, sababu kutatokea viongozi ambao ni wa kidini ambao watajifanya wanatengeneza serikali.
serikali,
Na sasa macho ya watu wataona viongozi wa kidini ndio wazuri kuliko serikali.
serikali,
Magazeti jana magazeti yalikuwa yanasema kwamba, inaonekana, wakasema kwamba bishops fix schools crisis, hospitals woes. So, maaskofu wa kanisa la Katoliki wakakusanyika kule Karen na wanasimama sasa kama wale ambao wanatafuta kuleta reforms kwa
serikali,
serikali. Na sio tu maaskofu wa kanisa la Katoliki, pia maaskofu na viongozi wa makanisa ya Kiprotestanti kule Meru, muunganiko wa NCCK pia nao ukasimama pia unajifanya kukosoa
serikali
serikali. Lakini ni vizuri watu waelewe ya kwamba viongozi wa kidini na pia wa makanisa ya Katoliki na pia wa makanisa ya Kiprotestanti, viongozi hawa wako kitu kimoja na serikali. Kwani ni akina nani waliweza kusema tu, waliambiwa, walishawishi watu kupiga kura Ruto? Si ni viongozi wa serikali wa dini? Wakasema kwamba sio uchawi, ni maombi. Kwa hivyo mkumbuke serikali za dunia zinaendeshwa kisiri na Vatican ambayo ndio makao makuu ya kanisa la Katoliki kupitia chama cha kisiri kinaitwa the Order of the Jesuit. So ni Jesuit wa Vatican wana control the governments, the kingdoms. Ukisoma hiyo Revelation chapter 17 verse 18 ya kwamba yule mwanamke ulimuona ni yule mji mkubwa wenye ufalme juu ya ufalme wa nchi.
wa dunia
Kwa hivyo serikali za Kenya, hata ya Ruto, hata ya Tanzania, hata ya ni gani, inaendeshwa kisiri na upapa.
na upapa
Sasa serikali zinapoendeshwa kisiri na upapa na kunyanyasa watu, tena maaskofu sasa ambao wako wanajifanya reforms, wanajifanya reformers, sasa wanakuja wakiwa wanajifanya kama wana matengene.
wana matengenezo,
Sasa unaona watu sasa watashawishiwa wakichagua kati ya serikali na kanisa. Unafikiri viongozi wa serikali na viongozi wa dini, unafikiri watu wangechagua nani sasa?
viongozi wa dini.
Si watu wangechagua viongozi wa dini. Na mnajua jina Mufea lilitoka wapi? Mufea, jina Mufea lilitokana na wakati mzungu alikuja mkoloni, kulikuwa watu wakaanza kusema hakuna tofauti ya mzungu mkoloni na Mufea, yani Ukatoliki. Wakasema kwamba hakuna tofauti. Sasa hapo kukatokea msemo mwingine, hapana, mseme kwamba kati ya mzungu na Mkatoliki, wasema kwamba Mkatoliki ni more fair, more fair.
Fair. Yeah.
Sasa hapo ndipo more fair ilitoka.
Fair.
Unaona sasa already serikali zimeoza, Lakini sasa viongozi wa dini wanakuja wakijifanya reformers. Kwa sasa hivi karibuni unafikiri kutakuja ni utawala gani unakuja kuletwa na watu waukubali kwa urahisi?
Wa kidini.
Ni ufalme, utawala wa Mofea. Mofea, utawala na wa upapa na utawala wa makanisa ya
Protestant.
Kiprotestanti. Na hii sasa ndio unabii wa huu mnyama wa Ufunuo 13 ambaye ni anafanana na chui. Huyu mnyama alikuwa mfano wa chui, tumesikia, na pia ako na miguu kama ya dubu na kinywa kama cha simba. Tunajua hii ni Mofea, hii ni Mofea. Alionekana akiwa mzuri kuliko serikali ya Kirumi, lakini ndiye alikuwa mbaya zaidi.
Ya Kirumi.
Kwa sababu ya serikali ya Kirumi kuharibika, sasa upapa ukapata nafasi ya kutawala Ulaya kipindi kirefu sana, lakini upapa ukawa tena ndio mbaya kuliko serikali ya Kirumi. Sababu maovu yote ambayo yalikuwa yanafanywa na serikali ya Kirumi ilikuja kujirudia na ikawa mbaya sana katika utawala Mofea. Sasa mkumbuke hii inatengenezwa sanamu na hii Marekani ikitengeneza sanamu ya huyu, United Nations wakitengeneza sanamu ya huyu, watakuwa baya zaidi, watakuwa tu kama huyu.
Kama
Ndio Ufunuo 17 tunaona huyu mnyama ambaye sasa ni United Nations ako na majina ya makufuru na pia ni mwekundu, kumaanisha kwamba pia anamwaga damu.
mwekundu. Damu.
Tuelewe hii, there is nothing new under the sun. Siku ya Bwana inakaribia, na sasa siku ya Bwana watu wanatoroka simba na dubu, civil leaders, civil powers wanakimbia kanisa, lakini huko wanapata pia kuna nyoka ndani ya nyumba ambaye ni religious leaders, ni Pharisees, Sadducees ambao ndio wabaya zaidi, na ndio sasa watafanya watu kuingia
Kanisani. Jehanamu.
jehanamu. Tuelewe ni kitu gani kinaendelea katika hii. Ni karata inaendelea, ile tunaita Great Crisis, na baada ya ku create crisis kuna kuwa na reaction. After reaction kuna kuwa na the order out of chaos.
Chaos.
Sasa kunaletwa the new world order ambayo sasa ni viongozi wa dini watajaribu kuingia katika serikali ndio wareform serikali.
Serikali.
Yesu hakuja kureform serikali za dunia. Yesu hakuja kureform serikali za dunia. Yesu kitu tu alifanya ni kuhubiri Injili.
Ni
So Wakristo wa kweli, kanisa la Kristo la kweli huwa linahubiri Injili, the gospel, sababu shida iliyo katika serikali za dunia ni kwa sababu ya kitu kinaitwa dhambi. Na sasa dhambi inaondolewa na Yesu kupitia kwa kumuinua Yesu na watu kumpokea Kristo.
Kristo.
Akiingia ndani ya mwanadamu ndiye ataondoa tamaa ya fedha. Nani aliambia Zacchaeus arudishe fedha, aache kunyanyasa na arudishe fedha? Si ni Roho wa Kristo alipoingia ndani yake? Wakati Zacchaeus alikutana na Yesu, Zacchaeus alisema kama nimenyang'anya watu nitawarudishia mara 4. Kwa hivyo sasa unaona tunahitaji Yesu. Serikali za dunia zinahitaji zihubiriwe the true gospel.
Gospel.
Gospel ndio wale ambao wananyanyasa, ndio wale ambao wanatoza ushuru mkubwa wengine waweze kumwamini Yesu, na wakimwamini Yesu sasa, badala ya kukusanya fedha za watu, watauza hata kile wako nacho ndio wasaidie masikini.
Maskini.
Watauza mali ambazo wako nazo nyingi ambazo wamejikusanyia, zitaenda kusaidia masikini.
Maskini.
Kwa hivyo kitu kinahitajika hapa ni injili ya kweli ihubiriwe wa serikali, watumishi wa serikali, ndio sasa waamini injili, na wakiamini injili ya kweli sasa kushika amri za Mungu itakuwa inawezekana. Wataishika kwa sababu ya kumpenda Mungu na kuwapenda majirani zao.
Sawa.
Kwa hivyo tujue hapa hakuna reform inakuja, lakini ni karata ya kwamba watu waone sasa viongozi wa dini ni more fair kuliko the
Government.
governments. Na sasa watu washawishiwe kuingia kwa dini, ndio kuleta utawala wa dini ikitawala serikali, ambao ndio unatimiza unabii wa siku za mwisho, ambao sasa huu utawala wa dini na serikali sasa utasimamisha mwanadamu katika mahali pa Kristo na mahali pa Mungu sasa, na utaondoa
Serikali.
Especially utakuja kusimamisha ibada ya Sunday. Kuna statement ambayo inasema kwamba advocates wa ibada ya Jumapili, advocates wale ambao wana advocate Sunday wanaweza leta reforms ambazo zinahitajika
Watu
na watu. They might advocate for the reforms that are reforms are zinahitajika na watu, lakini hatuwezi kuungana na mfumo huo, kwa sababu mfumo huo anasema kwamba hatuwezi ni kama vile kula chakula ama kupea mtu chakula kizuri ambacho ndani yake kina sumu.
kina sumu.
Great Controversy inasema hivi, Great Controversy page 587.1, Great Controversy page 587.1, the leaders of the Sunday movement, viongozi wa vuguvugu la Jumapili, may advocate reforms which the people need. Wanaweza tetea matengenezo ambayo watu wanahitaji,
Wanahitaji
principles which are in harmony with the Bible. Wanaweza tetea kanuni ambazo ziko sawasawa na Bible. Yet while there is with this a requirement which is contrary to God's law, hata hivyo wakati kunakuwa ndani ya hawa hitaji ambalo linaenda kinyume na sheria ya Mungu, his servants cannot unite with them. Watumishi wa Mungu hawezi kushikana na wao.
na wao.
Nothing can justify them in setting aside the commandments of God for the precepts of men. Kwa tuelewe kile kinatafutiwa njia ni sheria ya Jumapili kukuja kulazimishanwa, ambayo sasa ndio inaitwa the mark of the beast. Kwa hivyo Mungu asaidie sana tujue kusoma ishara za nyakati, tujue kusoma the signs of the time.
N.
Let us be people who are wise, who are diligent, who are wisdom, who have wisdom and understanding. Tuone kile kinafanyika behind the scene. Siku ya leo nilikuwa nataka nimekuwa nikiendelea na mfululizo wa mafundisho ya hekalu, Danieli 8 mstari wa 14 ambayo ni the cleansing of the sanctuary. Tukasikia hiyo yote, na kama umekuwa mkifuatilia mitandao, nimepost video 5 ambazo zinazungumzia kuhusu the sanctuary, Daniel chapter 18 verse 14, the cleansing of the sanctuary. Na saa hii tuko katika Christ's ministry in the holy place. Tumefika katika huduma ya Kristo katika patakatifu, na hii ndio nataka leo dakika hizi chache tuweze kukumbusha. Hii ni tuna confirm, we are just confirming msingi wetu mkubwa ambao ni Danieli 8 mstari wa 14, ya kwamba baada ya miaka 2300 patakatifu patakata, ni confirmation.
Kata kata.
Hii ni msingi ambao tunajua. Sasa baada ya Kristo kufa AD 31, unabii wa Daniel chapter 9 verse 26 na 27 uliweza kutimia, ya kwamba akaleta mwisho wa makafara na dhabihu. Alileta mwisho, alikomesha kafara na dhabihu. Hiyo ni Daniel chapter 9 verse 26 na 27. Na sasa yeye akaenda katika hekalu kuwa kuhani wetu. Yesu alienda hekalu kuwa kuhani wetu. Na hiyo ni Wahibrania 8 mstari wa, hebu soma Wahibrania 8, Wahibrania chapter 9 8,
Waebrania 8.
Wahibrania 8 verse 1.
Waebrania 8:1 inasema, basi katika hayo tuyasemayo,
Basi katika haya yote tuyasemayo,
neno lililo kuu ndilo hili,
neno lililo kuu ndilo hili,
Tunaye kuhani mkuu wa namna hii
Tunaye kuhani mkuu wa namna hii
aliyeketi mkono wa kuume katika kiti cha enzi
aliyeketi katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi
cha ukuu mbinguni,
cha ukuu mbinguni,
mhudumu wa patakatifu pa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu.
mhudumu wa patakatifu wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Sasa so Kristo alienda kuwa keti kama kuhani wetu mkuu katika mkono wa kuume wa Mungu katika ukuu wa Mungu mbinguni, na yeye ndiye mhudumu wa hekalu ambayo ni ya kweli ambayo Bwana alitengeneza wala sio mwanadamu. Kwa hivyo hekalu ya hapa duniani ilikuwa imetengenezwa katika ile mfano wa ile ya mbinguni. Hiyo ni verse 5.
Tusome. Inasema verse 5, watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni,
Makuhani wa duniani akina Harun na watoto wake Levites walikuwa wanatumika kwa mfano wa kivuli cha mbinguni,
kama Musa alivyoongozwa na Mungu
kama Musa alivyoongozwa na Mungu
alipokuwa tayari kuifanya ile hema,
alipokuwa tayari kuifanya ile hema,
maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kama kwa mfano wa ule ulioonyeshwa
maana alisema ukaifanya kwa mfano ambao ulionyeshwa kule mlimani.
katika mlima.
Sasa Kristo aliingia AD 31, Yesu aliingia katika hekalu la mbinguni. Hebu soma Hebrews chapter 9 verse 24.
24 inasema kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mkono,
Kwa sababu Kristo hakuingia kwa patakatifu palipofanyika kwa mkono,
ndiyo mfano wa patakatifu halisi,
ndio mfano wa patakatifu halisi,
bali aliingia mbinguni hasa,
bali aliingia mbinguni hasa
aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. For Christ is not entered into the holy places made with hands, which are the figure of the true, but into heaven itself, now to appear in the presence of God for us. Sasa hapa Biblia inaweka ati Kristo aliingia into the holy places, yani in general. Kwa hivyo kumaanisha kwamba hekalu ya mbinguni kuna more than one holy place. Ndio aliingia, inasema aliingia holy place.
Places.
Kwa hivyo tuelewe kwamba hekalu ya mbinguni iko na more than one
Holy place.
place ambazo ni holy. Mnanielewa? Inasema holy place.
Places.
Sasa kati ya hizi holy places kuna moja inaitwa holy place na ingine inaitwa most holy place.
Most holy place.
Na hiyo ni Hebrew chapter 9 hiyo verse 1 na mpaka 3. Hebrew chapter 9 nasema hivi: then verily the first covenant had also ordinances of divine service and a worldly sanctuary, for there was a tabernacle made the first, wherein was the candlestick. Sasa anaelezea kwamba Paulo anajaribu kuelezea hekalu la duniani kwa kifupi. Anasema kwamba kulikuwa, hebu soma Kiswahili.
Mstari wa kwanza. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada
Agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada. Hii nimejaribu kuchorea hapa,
na patakatifu pake
na patakatifu pake padaima.
pa daima. Maana hema lilitengenezwa ile ile ya kwanza,
Hema ilitengenezwa ile ya kwanza. Sasa anaongea kuhusu hii hema hii hapa katikati, holy place.
mlimokuwa na kinara cha taa
Ati hapa anaeleza hii hema ya kwanza kulikuwa na hii, unaona kinara cha taa. Hii ndio kinara cha taa nimejaribu kuchorea hapa.
na meza
Na hii meza
na mikate ya uonyesho,
ilikuwa na mikate ya onyesho sita sita,
ndipo palipoitwa patakatifu.
ndipo palipoitwa patakatifu. Unasikia sasa? Kwa hivyo hekalu ya duniani ambayo ilikuwa mfano ya mbinguni ilikuwa na sehemu ya kwanza inaitwa patakatifu. Ijapokuwa kwa ya Kiingereza hapa na hata la Sabath tuliona na washiriki wa kule Kariakoo, which is called the sanctuary. Ya Kiingereza inasema which is called the sanctuary.
The best word ni which is called the holy place.
The holy place.
Biblia ya Kiswahili inaweka. Kwa hivyo Kristo ama kuna sehemu ilikuwa inaitwa patakatifu.
Patakatifu.
Hebu enda verse 3 usikie.
Verse 3 inasema, na nyuma ya pazia ya pili,
Hii sasa hapa kulikuwa na pazia, nyuma ya pazia ya pili, ujue kuna pazia ya kwanza, nyuma ya pazia ya pili, aha.
na nyuma ya pazia ya pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu.
Hii hema ya ndani inaitwa patakatifu pa patakatifu.
Pa patakatifu.
Unasikia kwa kweli ya kwanza kulingana na hiyo verse 2 ingestahili kuitwa patakatifu.
Patakatifu.
Ndio ya pili anasema iitwayo ya pili inaitwa patakatifu pa patakatifu, holiest.
Pa patakatifu.
Kwa hivyo the best word ni holy place. Ilikuwa inaitwa holy place. Sasa Yesu aliingia holy place kulingana na Daniel hiyo Hebrew chapter 9 verse 24, lakini specifically AD 31 Yesu aliingia which place, holy place or most holy place? Enda kwa verse 12.
Verse 12
Hebrew chapter 9 verse 12.
inasema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu.
bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu. Kwa hivyo hata King James Version inakubalia na hiyo, though some versions zinakosea hiyo.
Patakatifu
Some versions zinasema kwamba aliingia most holy place, lakini King James Version na hata ya Kiswahili inasema AD 31 baada ya Kristo kumaliza ukombozi wa sacrificial offering pale Calvary, aliingia holy place, most holy, aliingia holy place katika hekalu ya mbinguni.
ya mbinguni
Na kwa sababu ni vizuri kuwa na shahidi zaidi ya mmoja, shahidi mwingine, sababu ingine inaweza kupotozwa na versions na wakose kuamini, twende tupate shahidi wa pili. Kuna version ambayo inasema kwamba kwa shahidi mmoja na wawili neno litathibiti.
itathibitika.
Ni mtaangalia ni Deuteronomy gani? Sasa baada ya Kristo kuingia mbinguni, katika the book of Revelation, Yohana aliona kuna mlango ulifunguka mbinguni, na huo mlango akaona nini? Revelation chapter 4 verse 1 alafu verse 5.
Ufunuo sura ni ya 4 mstari wa 4.
Revelation 4 verse 1,
Ufunuo 4 mstari wa kwanza inasema, baada ya hao naliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni,
akaona mlango umefunguka mbinguni.
na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu
Enda kwa verse 3, kwa hivyo akaona mlango umefunguka mbinguni.
mbinguni.
Aha.
Verse 3 inasema, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe ya yaspi na ya akiki.
And he that sat was to look upon like a jasper and a sardine stone, and there was a rainbow round about the throne in sight like an emerald. Sasa ni wapi hiyo? Ni sehemu gani aliona verse 5?
Verse 5 inasema, na katika kile kiti cha enzi kunakotoka umeme na sauti na baragumu, na taa saba za moto zilizowaka mbele ya kile kiti cha enzi
Kwa hivyo akaona taa saba za moto ziliwaka mbele za kile kiti cha enzi. Taa saba za moto zilikuwa katika ndizo roho saba za Mungu.
ndizo roho saba za Mungu.
Hizi taa saba zilikuwa katika nafasi position gani? Katika hekalu la duniani? Candlestick zilikuwa which apartment?
The sanctuary. Holy place.
Holy place, asante. Hata watoto wanaweza shika hii, watoto mshike hii. Hii sio gumu. Taa saba, kwa hivyo Revelation chapter 4 verse 1 to 5 na pia sio Revelation chapter 4 na verse chapter 5, Yohana alionyeshwa mlango wa holy place mbinguni, mahali kulikuwa na taa saba ambazo sasa anasema ni roho saba mbele ya hicho kiti cha enzi ambapo kulikuwa na mmoja ameketi ambaye ni Mungu Baba.
Mungu Baba.
Sasa Yesu akaonekana hapa. Hebu some Revelation 5 verse 6.
Revelation chapter 5
Verse 6. Revelation chapter 5 verse 6.
verse 6 inasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee, mwana-kondoo amesimama Aliyekuwa kana kwamba amechinjwa,
Mwanakondoo akasimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Kwa hivyo Yohana akaona mbele ya huyu mzee ambaye ni God the Father kuna mwanakondoo amefanya nini?
kana kwamba amechinjwa.
Amesimama kana kwamba amechinjwa. Sasa tunaona hapa, tumeona kuna God the Father, kiti cha enzi kilikuwa hapa na kuna vinara. Kwa hivyo kiti cha enzi ilikuwa ni mlango wa holy place. Sasa katika akaona mwanakondoo kama alikuwa amekwisha kuchinjwa. Kiingereza kinasema I saw the lamb as he had been slain, as it had been slain. Kwa hivyo akaona mwanakondoo akiwa ametoka kuchinjwa. Ni lini mwanakondoo alichinjwa?
Katika
Mwaka gani? Mwanakondoo alichinjwa mwaka gani?
31
31 AD. Kwa hivyo around the year 31 AD alipokuwa ametoka kuchinjwa, akaona amesimama mbele ya Mungu Baba, ambapo kulikuwa na kinara cha taa saba.
ya Baba. Shata,
Kwa hivyo ni wapi sasa Yesu alikuwa?
the most holy place.
Ni holy place.
Holy place, yeah.
Ni holy place sababu Mungu Baba ameonekana wapi hapa?
Holy place.
Si ni holy place? Si hapo ndipo kuna vinara taa? Kwa hivyo mlango ambao ulifunguka mbinguni katika Revelation chapter 4 ni mlango wa holy place of the heavenly sanctuary.
Holy sanctuary.
Kwa hivyo sasa akaona mwanakondoo alimekwisha kuchinjwa. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba Yesu alipokuchinjwa AD 31 alienda mbinguni katika holy place, holy place.
Holy place.
Na hiyo pia hiyo holy place ilionekana katika Revelation chapter 8 verse 3. Revelation 8 verse 3.
Revelation chapter 8 verse 3 inasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Hebu rudia, na malaika mwingine.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi.
Chetezo cha dhahabu si ni hiki? Si ni altar of
Yes. Burnt incense.
burnt of incense, altar of incense. Sasa malaika mwingine akaona malaika mwingine amesimama katika,
Chetezo cha dhahabu,
ameshika chetezo za dhahabu,
akapewa uvumba mwingi
akapewa uvumba mwingi
ili autie pamoja na maombi ya watakatifu
autie na maombi ya watakatifu.
wote juu ya madhabahu ya madhabahu ya dhahabu.
Kwa hivyo Revelation 8 verse 3 anaelezea pia hekalu la mbinguni katika
Patakatifu.
patakatifu. Hebu tusikie roho ya unabii ikiconfirm hiyo. Great Controversy ina confirm hiyo. Wacha nifungue ni page gani? Kwa hivyo ni vizuri kwanza tuconfirm kitu na Bible. Sababu Roho ya unabii haiendi kinyume na Bible, na kuna watu hatuwezi kusomea Spirit of Prophecy.
Okay.
Sasa Great Controversy page 414.3
414.
.3 inasema hivi: the holy places of the sanctuary in heaven. Wapi tumesikia Paulo akitaja holy places in plural? Ya kwamba Christ aliingia holy places, Hebrew chapter 9 verse 24. So director anasema the holy places of the sanctuary in heaven are represented by two apartments. Zinaelezewa in the sanctuary on earth. Yaani zilikuwa zinawakilishwa na nyumba mbili. Apartment ni na Kiswahili apartments katika hekalu ya dunia.
Ya duniani.
As in the vision, the Apostle John was granted a view of the temple of God in heaven.
Ati katika jozi Mtume Yohana akapewa nafasi ya kuona hekalu la Mungu mbinguni. He beheld there seven lamps of fire burning before the throne, Revelation 4 verse 5. Akaona huko kuna taa saba zikiwaka mbele ya kiti cha.
Taa cha enzi.
He saw an angel having golden censer, and there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar which was before the throne. Anaquote pia Revelation chapter 8 verse 3. Sasa shika hii point here. The prophet was permitted to behold the first apartment of the sanctuary in heaven. Kwa hivyo hapa Revelation chapter 4 verse 5 na Revelation chapter 8 verse 3, nabii aliweza kuruhusiwa, aliweza kupata nafasi ya kuona hiyo nyumba ya kwanza ya hekalu ya mbinguni there, and he saw there the seven lamps of fire and the golden altar represented by the golden candlestick and the altar of incense in the sanctuary on earth. Unaona sasa? Kwa hivyo hii Revelation 8 verse 3 ni hii. Alionyeshwa malaika mwingine akitoa incense hapa. Kwa hivyo mpaka hapo nafikiri tume confirm with the Bibles na mashahidi wawili, Apostle Paul na pia John the Revelator, ya kwamba Kristo alipokufa na akafufuka alienda mbinguni katika hekalu ya mbinguni, hekalu la mbinguni katika sehemu ya inaitwa
Hekalu la mbinguni patakatifu.
patakatifu. Sasa huduma ya makuhani katika hekalu ya duniani ambao walikuwa ni mfano wa huduma ya kuhani mkuu, walikuwa wanafanyaje katika sehemu ya patakatifu? Hii ndio kitu nataka tuangalie, alafu ndio tujue Yesu alienda kufanya kazi gani, alafu tumalizie na unabii ambao ulitimia kipindi hicho ambacho Kristo aliingia hekalu ya mbinguni AD 31. Sasa makuhani ndio kitabu some. Makuhani walikuwa wanaingia patakatifu kila siku, walikuwa wanaingia patakatifu kila siku, wanatengeneza hizi taa, wanatoa uvumba hapa, na ile mikate nayo ilikuwa inapikwa kila Sabato. Sasa wacha niwape hiyo verse, vile makuhani walikuwa wanaingia patakatifu kila siku. Tusome kitabu cha Exodus chapter 30 verse 7 and 8. Makuhani ambao walikuwa ni kivuli cha kuhani mkuu ambaye ni Yesu, kulingana na Hebrew chapter 8 verse 5, walikuwa wanaingia patakatifu kila siku. Soma
Kutoka 30 mstari wa kwanza
wa 7 na 8.
Mstari wa 7.
Kutoka 30 verse 7 and 8.
Inasema Haruni atafukiza uvumba wa manukato juu yake kila siku asubuhi, Atakapozitengeneza zile taa
Kwa hivyo Haruni
atafukiza.
alikuwa avukishe, rudia,
Inasema ya kwamba Haruni atafukiza uvumba wa manukato juu yake kila siku.
juu yake. Hapa hii ni kinara hiki cha taa ambacho ni kiko katika patakatifu kila si,
Juu yake kila asubuhi.
alafu kila asubuhi
Atakapoitengeneza zile taa
atakapotengeneza zile taa ataivukisha.
ataifukiza. Mstari wa 8 nisome. Mstari wa 8 nasema Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni
Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni ataivukisha
ataifukiza uwe uvumba wa daima mbele ya Bwana
ule uvumba wa daima mbele za Bwana.
katika vizazi vyote vyenu vyote.
Kwa hivyo morning, evening, morning, evening. Kuhani alikuwa anaingia hapa every morning and evening, anavukisha uvumba akitengeneza hizi taa.
Hadi evening.
Unaona? Kwa hivyo kila siku. Okay, ingine tusome Spirit of Prophecy PP page 357.3. PP page 327, 357.3 PP page 357.3 PP 357.3. Kwa hivyo sasa hiyo huduma ya makuhani ilikuwa inaleta huduma ya Kristo katika patakatifu. Hebu sikia PP page inasema hivi: after his ascension, baada ya kupaa, our Savior was to begin his work as our high priest. Mwokozi wetu alikuwa aanze kazi kama kuhani wetu mkuu, says Paul.
Mkuu.
Anaquote Hebrew chapter 9 verse 24 ambayo inasema Christ is not entered into the holy places made with hands, which are the figures of the true, but unto heaven itself, now to appear in the presence of God for us. As Christ's ministration was to consist of two great divisions, each occupying a period of time and having a distinctive place in the heavenly sanctuary. So the typical ministration consisted of two divisions, the daily and the yearly service. To each a department of the tabernacle was devoted. Kwa hivyo kulikuwa na huduma hizo tu apartment mbili ambazo kuhani sasa alikuwa anaingia. Sasa kuhani alikuwa anaingiaje? Kuhani alikuwa anakuja na damu, tusome. Ama mwenye dhambi angetenda dhambi, ulikuwa unakuja mbele za kuhani na kafara, na kuhani alikuwa anakupea kisu, wewe mwenyewe ndiye ulikuwa unatoa kafara ile. Kuhani alikuwa anachukua ile damu anaenda kuinyunyuzia katika hekalu. Kwa kifupi ni kwamba dhambi yako ilikuwa inachukuliwa, na ulipokuwa unatubu dhambi yako ukiwekea mkono kichwa cha yule kafara, dhambi yako ilikuwa inatoka kwako, kwa mfano, na inaingia ndani ya mnya kafa. Sasa kafara ilikuwa ndio sasa inabeba dhambi yako, na kwa sababu sasa kafara ilikuwa imebeba dhambi yako, inakufa kwa niaba yako.
Dhambi yako. Yako.
Na sasa wewe mwenyewe ndio unaifanya nini? Unapewa kisu, unaiua.
Kuhani anachukua damu ya ile kafara, anaimwaga damu ya hekalu. Kwa hivyo dhambi ya mwenye dhambi ilikuwa inachukuliwa na kafara kupitia kwa damu, inakuja kukaa ndani ya hekalu.
Ya hekalu.
Na hiyo inamaanisha kwamba pale Calvary Kristo, Isaiah chapter 53 inasema kwamba he carried our iniquities, alichukua dhambi zetu.
Dhambi zetu.
Na kwa sababu Kristo alibeba dhambi zetu, akapigwa kwa ajili ya, inasema he was wounded for us, he was bruised for us, Christ was smitten for us, he was striped for us, a crown of thorns was put on his head for us, his side was pierced with a sword for us, his hands, his feet ikawa imegongewa juu ya msalaba for us.
Yetu. For us. For us. For us. Kwa ajili yetu.
Kwa hivyo sasa Christ akafanyika akawa the sacrifice. Kwa hivyo Kristo ndiye alikuwa anasimamishwa na anasimamiwa na ile
Kafara.
kafara ambayo ilikuwa inabeba dhambi ya yule ambaye ni mwenye dhambi. Kwa hivyo baada ya Kristo kufa, basi akaingia na si kwa damu ya mbuzi na kondoo, bali kwa damu yake mwenyewe akaingia patakatifu before God, before the Lord.
Takatifu.
Kwa hivyo sasa tunataka kuangalia hiki kifaa kilikuwa ni kitu gani kilikuwa kinawekwa hapa ndani ya hii ndio iweze kuwaka? Ni mafuta inaitwa
Olive oil.
olive oil. Olive oil ndio ilikuwa inawekwa ndani ya hii candlestick, mafuta ya olive oil ndio iwa.
Ni wake.
Hebu soma hiyo, some hiyo Exodus chapter 30 verse 9. Exodus chapter 30 verse 9,
Kutoka 30
mstari wa 9.
mstari wa 9, Biblia inasema hamtafukiza juu yake uvumba mwingine, wala sadaka ya kuteketezwa, wala sadaka ya unga, wala hamtamimina juu yake sadaka ya kinywaji.
Okay, hebu angalia hii.
Inasema Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni,
Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni.
atafukiza uwe uvumba wa daima mbele ya Bwana wakati wa katika wa Bwana katika vizazi vyenu vyote.
Ni kitu gani kilikuwa kinawekwa ndani ya hii? Hebu soma Exodus 25 ndani ya hizi taa. Exodus 25 verse 37.
Kutoka 25 mstari wa 37.
Soma tu 27 verse 20 sababu ya muda.
27:20
Exodus 27 verse 20.
20 inasema na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu.
Exodus 27.
Oh, sorry. Exodus 27 verse 20. Nawe waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni safi,
Mafuta ya zeituni safi, mafuta ya zeituni olive, pure
olive,
olive, aha,
ya kupondwa kwa ajili ya nuru,
ya kupondwa kwa ajili ya
ya nuru ili kufanya ile taa kuwaka daima.
nuru, ili kufanya ile taa kuwaka daima. Kwa hivyo hii taa ilikuwa inawekwa mafuta ya mzaituni, pure olive.
Ya mzaituni, olive oil,
Sasa hii pure olive oil tukumbuke ilikuwa inapondwa. Olive oil inatokanaje? Ni wakati unafinya mizeituni, unafinya olives.
unafinya kabisa.
Sasa kwa hivyo hii kifaa kina represent vile Kristo. Hebu some kitabu cha Matthew 26 verse 36 inaelezea kuhusu Gethsemane. Matthew 26:36 inasemaje?
Mathayo 26
36. Tunataka kuona uhusiano wa hii taa ikiwa na mafuta ya olive na kile kilifanyika pale Gethsemane.
mstari.
Kile Kristo alifanya pale Gethsemane. Gethsemane inasemaje?
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iliyoitwa Gethsemane.
Yesu akaenda pamoja nao katika bustani itayo Gethsemane.
Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Gethsemane inamaanishaje? Gethsemane ni Greek letters 1068, Greek letters G 1068 ambayo inaenda sambamba na Hebrew letters 660 ambayo inamaanisha oil press. Oil press. So Gethsemane, the bustani ya Gethsemane ni kumaanisha kwamba pale Kristo alifanya nini? He was pray. Si Yesu alisema mimi ndimi mzabibu?
Inamaanisha Gethsemane inasema
Oil press.
oil press.
Oil press ni mahali ambapo sikule kulikuwa na miti ya mizeituni. Sasa Yesu akawa pressed kule
Gethsemane.
Gethsemane akawa pressed. Sasa hiyo Isaiah chapter 63 anasema verse 3 aje? Isaiah 63 verse 3,
Isaiah 63
he trod the wine press alone. Hebu soma Kiswahili.
63 verse 3 inasema nalikanyaga shinikizo peke yangu,
Yeah. Nalikanyaga shinikizo peke yangu. Kiswahili kinasema, Kiingereza, he tread the wine press alone. Kwa hivyo sasa ili mafuta ipatikane, ilibidi Kristo afanye nini? Kristo akiwa mzabibu, mzaituni,
akafinywa.
akafinywa, akateswa. Ndio Gethsemane. We should kila wakati tunahitajika kuwa tukitafakari. Kwa hivyo Gethsemane, hata hii inaturudisha Gethsemane.
Gethsemane.
Tuone vile Kristo aliweza kufanya nini. Alibeba dhambi zetu, he was smitten for us, he was bruised for us, he was striped for us, he was pressed for us. Akateseka mateso ambayo hakuna mwingine ambaye aliteseka. Ndio sasa hiyo mafuta ipatikane. Pia hii mkate Yesu alisema mimi I'm the living bread.
Bread.
Bread. Na ili mkate ipatikane ni kitu gani kinafanyiwa ngano? Si ngano inakuwa grinded. Si ngano inasiagwa. Kwa Kristo his body was broken, broken for us.
Broken.
Ndio hii mikate ipatikane. So na hii mikate pia ni neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Kuna ni ilikuwa sita sita, ni kuonyesha kwamba ni Old and the New Testament, lakini tusikose kuelewa kwamba ili tuweze kuelewa Bible lazima kwanza tumuone ye, maana Biblia inamuelezea Yesu, Biblia inamshuhudia Yesu.
Testament. Yes.
John chapter 5 verse 39 anasema, you search the scriptures for in them you think you have eternal life in them, but they are they which testify of me.
Christ.
Kwa hivyo Old Testament, mkumbuke Yesu akisema hayo maneno hakukuwa na New Testament. Alafu sasa alipokufa na akafufuka akawatokea wanafunzi, aliwaambiaje? Aliwaambia waende wakaongee, yani mambo yote ambayo alikuwa anamshuhudia. Akawaambia you slow to understand, slow to understand. Hamwezi kujua kwamba na haya ndio ilikuwa imetabiriwa kunihusu katika vitabu vya Musa, vitabu vya Zaburi na pia
Na manabii.
manabii. Kwa hivyo the word of God, ili tuweze kuelewa the word of neno la Mungu, lazima tusome neno la Mungu na turuhusu tutafsiri neno la Mungu kulingana na kafara ya Kristo na pia kazi ya Kristo katika atonement.
Amen.
Hakuna njia nyingine ya kuelewa Biblia vizuri. Mtu anaweza kusoma Bible from Genesis to Revelation, lakini kama hana oil ambayo ni Roho Mtakatifu Na haombi hawezi kuelewa ne
Neno.
ya. Kwa hivyo hii katika sasa hii tumesikia ina represent Christ. Tumeona hiyo the death of Christ, he was pressed. Nayo incense, hii incense nayo bado ni the righteousness of
Of Christ.
Christ. Soma kitabu cha Wathesalonike, ni Waefeso ama acha soma kitabu cha Waefeso chapter 5 verse 2.
5:2 inasema mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi,
Mkaenenda katika upendo kama Kristo alivyowapenda ninyi,
tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka ya dhabihu kwa Mungu,
akajitoa kwa ajili yetu, sadaka ya dhabihu kwa Mungu
kuwa harufu ya manukato.
kuwa harufu ya manukato. Kiingereza kinasema hivi, Kiingereza kinasema, napenda saa ingine kutumia both Swahili na English na Swahili version. Yeah. Mlisema hakuna mtu ako na Kiingereza hapa?
James.
Ni yangu inasema, "And walk in love
And walk in love
as Christ also hath loved us
as Christ also has loved us,
and hath given himself for us an offering and a sacrifice to God
has given unto us an offering and a sacrifice to God,
for a sweet, sweet smelling savior."
savor, as a sweet smelling say.
Savor, savor, savor.
Kwa pia hii inamaanisha the righteousness of Christ ambaye alijipeana kwetu, alijipeana kwa Mungu akajipeana kwetu.
Christ.
Kwa hivyo hii inalenga the righteousness of Christ. Pia kwa hivyo hii ni kujitoa, kujitoa. Kristo alijitoa, alijitoa. Na pia inatuhusu sisi, inatuhusu sisi kujitoa.
Jitoa.
Tunapojitoa kwa Kristo ndio tuongozwe na Roho. Tunapojitoa kwa Kristo ndio tuongozwe na Roho. Pia hii inatuhusu sisi. Hebu soma 2 Corinthians chapter 2. Lakini kwanza soma Wafilipi chapter 4 verse 18. Wafilipi 4:18. Wafilipi 4:18.
Filipi 4 mstari wa 18 inasema lakini ninavyo vitu vyote na kusudi, tena zimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kukubalika.
Kwa hiyo gifts ambazo tunatoa kwa wengine zinafananishwa pia na gifts ambazo tunatoa kwa moyo wote mbele za Mungu inakuwa ni
Incense. Manukato.
manukato mazuri. Na pia soma hiyo 2 Corinthians, lakini pia ni maombi. Hii inamaanisha maombi.
Maombi.
Maombi. Psalms chapter 141 verse 2. Psalms chapter 141 verse 2.
141.
Verse 2.
Tunamalizia hapa, hatuendi sana. Dakika moja, mbili, tatu tutakuwa tumemaliza.
Zaburi 142 mstari wa pili.
141 verse 2.
Oh, 141. Verse 2 inasema, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba,
Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba,
kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni.
kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni.
Ya jioni.
My prayers, eda, Kiingereza kinasemaje?
Let my prayer be set forth before
Let my prayers be set before
thee as incense,
thee as incense.
and the lifting up of my hands as the evening sacrifice.
So prayers ni incense, prayers ni incense, prayers. Kwa hivyo it should be, tunaweza kuwa watu wa maombi
Sana.
sana. Kitu kingine ni kwamba sisi tunapokuwa ndani ya Kristo tukiongozwa na Roho wake tunakuwa diu, tunakuwa diu, tunakuwa ndio umande.
Umande
Hiyo ni kitabu cha Mika chapter 5 verse 7. Mika chapter 5 verse 7. Kwa hapa hii inamaanisha pia ni witnessing. Hiki kifaa kinamaanisha Yesu. Tulisikia Yesu ndiye nuru ya ulimwengu.
ya ulimwengu.
Candlestick ni Yesu, lakini pia ni wale ambao ni wa Yesu, wale ambao ni wa Kristo ambao wanajazwa na Roho wake, wanaomba, sasa wanakuwa ni wao wenyewe ni diu, wanakuwa wao wenyewe ni umande. Inasemaje Mika chapter 5 verse 7?
Chapter 5 verse 7 inasema, na hayo mabaki ya Yakobo yatakuwa
Na hayo mabaki ya Yakobo yatakuwa
kati ya kabila nyingi mfano wa umande utokao kwa Bwana, utokao kwa Bwana, mfano wa manyunyu katika manyasi.
kati ya kabila nyingi mfano wa umande utokao kwa Bwana, mfano wa manyunyu katika manyasi. Kwa hivyo watu wa Mungu wana privilege kubwa sana, especially hawa the remnants, wao wanabeba the latter
3
rain, wanabeba the latter rain. Second Corinthians chapter 2 verse 15. Second Corinthians chapter 2 verse 15. Wakorintho wa pili 2:15.
2.
15.
Nasema kwa maana sisi tu manukato ya Kristo
Maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu
mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea.
katika wao wanaokolewa. Unasikia watu wa Mungu ni manukato, watu wa Mungu ni wanakuwa ni ndio, watu wa Mungu ni manukato kwa wale ambao wanaokolewa na kwa wale ambao wanapotea.
Wanapotea
Kiingereza kinasemaje?
Nasema for we are unto God a sweet savor of Christ,
We are unto God as a sweet savor unto Christ,
in them that are saved
in them that are saved,
and in them that perish.
in them that perish. Kwa hivyo sisi tunakuwa hii kifaa, tunakuwa pia hii kifaa, na pia kuna vile tunaweza kuwa hiki wa kukuliwa na wengine. Wengine wanapata chakula ndani yetu, wengine wanapata nuru na roho kupitia kwa watu wa Mungu na matamshi yetu, kupitia kwa maombi yetu na vitu kafara tunazotolea wengine, pia tunaweza kuwa sweet incense.
ndani yetu kwetu
Kwa Mungu asaidie, tuombe. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya nafasi umetufundisha neno lako. Tunaomba utusaidie tuzidi na kujifundisha masuala ya hekalu. Tunataka kuja kwako Kristo. Asante kwa vile uliweza kuchukua dhambi zetu pale Gethsemane Calvary. Gethsemane ukaweza kupigwa ukajeruhiwa kwa ajili yetu.
Pale Kalvari ukaweza kupigwa mijeledi, mgongo, ukaweza kudungwa mkuki upande wako, ukaweza kuwekewa taji ya miiba, ukaweza kupigiliwa misumari. Asante Kristo sababu hii yote ulitufanyia. Na sasa baada ya kufa ukaenda mbinguni, ukaingia patakatifu pa hekalu na kifaa kile cha vifaa vile vitatu tumesoma kuhusu zinakulenga wewe na pia zinatulenga sisi, ya kwamba ikiwa tutakuwa tunaenenda katika mapenzi yako tutaweza kuwa mibaraka kwa wengine. Tunaomba ututakase, tunaomba utujaze na Roho wako, mvua ya vuli na pia mvua ya masika. Tusaidie tuwe watu wa maombi, tusaidie tuwe tunasoma neno lako na tulielewe, tukiongozwa na Roho wako. Uwe nasi, bariki kanisa hili, endelea na kuwainua, endelea na kuwaongeza, endelea na kuwasaidia. Ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Kwa hivyo Bwana atubariki, asante.